Hi beauties, karibu kwenye channel yetu ya urembo. Leo nitakuonyesha jinsi ya kusuka hizi zinaitwa boho locks kama unaziona au curly locks. Tumia kama ukiwa kama bi harusi anaweza kabana hivi na akapendeza, au kama ni mgeni mwaliko wa harusi, au tu kwenye daily life yako. Nywele ambayo nitatumia nywele za aina mbili. Nitatumia hiyo weaving ya Aloha kutoka kampuni ya Prima Afro. Po ukienda dukani sema nataka weaving ya Aloha, ndani pakti moja tu inakutosha. Umeona? Kwa mfano kama nitatumia hicho kibunda kimoja au viwili tu ndani ya pakti. And then nitatumia hii rasta ya Jelly Curls kutoka kampuni ya Darling na yenyewe. Kwa hiyo ndio nitatumia hizo nywele za aina mbili na hakikisha rangi zinawiana ili iweze kukaa more natural, okay? Kwa hiyo nitakata kile kipisi cha weaving upana ambao nataka, kata upana ambao kulingana na ukubwa au wingi wa mawimbi unaotaka kuwa nao au ujazo wa mawimbi unaotaka kuwa nao kwenye nywele zako. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekata ukubwa huo, lakini pia nilitamani ningeongeza zaidi ili zijae zaidi, lakini yeah, this was a good size. Chini nimeshaanza kusuka kibutu kwenye cha nywele yangu asilia. Unaona kwa vimikia vidogo nimeviacha. Kwa hiyo nachukua hiyo kali yangu ila nywele hiyo weaving naiunganishia huko na suka, naendelea kusuka njia tatu. Sitaishia hapo, nitatumia sasa ile nywele ya Jelly Curls kumalizia hapo kwenye kamkia ili iweze kukazia, kuongezea unene, na pia mbali na hapo inaweza kufanya nywele yako isitelezee, yani hiyo nywele isitelezee. Kumbuka hapo tumeanzia mawimbi, ya mawimbi inateleza. Kwa hiyo nitachukua hiyo nywele ya Jelly Curls nimeikata katikati, nimechukua piece moja nimeikata katikati ili iwe fupi, umeona? Alafu naichambua kidogo, nachukua kidogo vinywele kidogo na ongezea pale, just kuongezea kaunene na kuongezea stability kwamba iweze kuwa inashika vizuri kwenye nini, imeshikamana vizuri kiasi kwamba ukivuta hivi nywele haichomoki, hiyo rasta yako haiwezi kufanyaje, kuchomoka. Kwa hiyo nafanya hivyo, lakini njia nyingine pia unaweza kutumia nywele ya Jelly Curls, especially kama huna locks, ukaanzia nayo kusuka butu kuanzia chini, lakini ikate katikati. Hiyo itakusaidia kupata unene kwenye lock yako na pia kuweka mkazo, okay? And then nimesuka mpaka nywele yangu ilipoishia asilia, alafu zile zilizobaki ile Jelly Curls nywele iliyobaki na iwrap hapo na izungushia pale kwenda juu, kwa sababu unatakiwa usuke nywele yako inapoishia, umeona? Au kama una nywele vifupi sana unasuka tu nusu size ambayo unataka wewe mawimbi yaanzie wapi, okay? So nimefanya kichwa kizima the same process. Unaona hapo nywele yangu na unaona mawimbi. Then nitachukua ile nywele ya Jelly Curls kama ambavyo unaiona. Hii style ni ya fasta sana, ndani ya nusu saa unakuwa umemaliza. I mean not nusu saa, lisali moja au lisali moja na nusu unakuwa umemaliza. Nimeikata katikati kama hivyo Jelly Curls. Umeona? Kwa hiyo nikachukua upande mmoja, umeona, naegesha kama hivyo. Upande mmoja naweka mrefu, upande mmoja naweka mfupi, okay? Ule mrefu ndo nitatumia kuzungushia pale kwenye nini? Kwenye nywele. Ule mfupi utabaki pale kuongeza unene kwenye rasta yangu, kwenye lock yangu, okay? Kidole gumba kitashika pale, halafu nitasokota kama hivyo. Napoanza nakaza kidogo, lakini ninavyoendelea kuiwrap pale na kuisokotea pale nalegeza. Pia mimi niliona sikulegeza sana kwa sababu mimi napendaga nywele zangu zitepete, yani ziwe loose, zionekane rough rough fulani hivi, lakini kwenye hii pia sikuridhika mimi. Niliona kama nimekaza sana, but yeah, kulingana na upendeleo wako, lakini zikilegea zinapendeza zaidi. So na wrap taratibu mpaka nitakapofika mwisho wa nywele yangu ilipoishia, okay? Kama hivyo. Alafu nachukua sasa kile kipisi kilichobaki kutoka, kwa sababu kitakuwa kirefu sana. Kwa hiyo na kiwrap kwenda juu na kizungushia tena kwenye hiyo lock mpaka itakapoishia. Nikiona imebaki ili isipitilize urefu ambao nataka lock iwe, napandisha nayo juu na kuziba sasa mapengo, umeona, mpaka kipisi kitakapoishia. Kwa hiyo ni simple like that. Then nafikicha kwenye mikono, nywele inaunganika. Lakini kama unaona kuna vi flyover vinakuwa vimebaki hapo, unakuwa unachukua sindano ya crochet unaviingiza ndani ya msuko wa lock yako. Umeona kama hicho. Lakini sometimes unaweza ukaviacha as long as havifumuki. Ukiviacha pia inakuwa texture nzuri kwenye nywele na kupa texture, lakini mimi nafanya hivyo ili zikae stable, okay? Yeah. Na pia kitu kilichofanya nisukie wimbi nywele ya wimbi mwishoni kwenye mkia, kwa sababu mimi nina locks na sitaki kuzidisturb locks zangu, okay? Yeah, so naendelea namna hiyo mpaka nimeona nywele yangu imekaa vizuri. Unaweza ukazibrush na brush baada ya hapo ili kupata ile rough texture.
Nilizibrush nje ya camera, you can do that. So naendelea na meona kuonyesha tena mara ya pili baada ya kusuka ile base ya ndani kwa kuunganishia ile weaving, umeona? Na kuja sasa na wrap ili kutengeneza lock sasa huku juu, umeona? Pale tu ilipoishia nywele ambayo nimesuka msuko wa njia tatu ndio tutawrap mpaka hapo. Na wrap kama hivyo, kama ambavyo nimefanya mwanzo, nafanya hivi just ku repeat ili uweze kuona kwa mara ya pili, lakini process ni ile ile, na wrap na wrap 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 wrap, na usikaze sana, una wrap afu unazisambazia juu ili pasiwe na mapengo. Na kumbuka usikaze sana. Mimi nilijutia kwa nini nilikaza sana, cause nilikuwa nataka ikae imetepeta. So kama unataka muonekano wa kutepeta, just usikaze sana unapo wrap. Kaza tu pale juu unapoanza, kuna kuendelea unasokota ukiwa imelegea, as long as zisiwe imelegea sana. Then uta brush. Chukua brush aina yoyote unazibrush ili zipate hiyo rough texture kama ambavyo unaiona, zinakuwa kama zimechaka. Then nitapaka mousse, na all through uwe una maintain nywele yako kwa kupaka mousse at least kila baada ya siku 3 ili mawimbi yakae vizuri, yang'are, yasishikamane. Umeona hii nywele ya Aloha, hii combination ya hizi nywele mbili nilizotumia ni nywele ambazo ni muhimu sana kuwa nazo ndani kwenye kibubu chako cha nywele, akiba yako ya nywele. Ni nywele ambazo unaweza ukazitumia kufanyia style nyingi sana, na pia ni nywele ambazo zina kiwango kikubwa sana. Mimi hizi nywele huwaga sikosi ndani. So hizo locks zangu ziko hivyo. Umeona, unaweza ukazibana, umeona hapo kama hivyo nakuonyesha, unaweza ukazibana hapo juu zikakaa vizuri kabisa, zinabanika, zinakaa bomba kabisa. Okay? Na pia unaweza pia ukaziachia huko mbele, utaona nimeachia. Nimerekodi finishing video kwenye sehemu tofauti tofauti. Siku nyingine nina makeup, siku nyingine nimerekodi wiki mbili baadaye, baada ya kukaa nazo sana hizo nywele, ni utaona huko mwishoni. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukazibana ukaachia wimbi hivyo, half up half down, wimbi linakaa vizuri, inakaa nywele inakuwa inapendeza sana. Umeona? Kwa kama ambavyo unaona zinakaa vizuri, na pia unaweza ukazibana zote juu na ukaivirigia kwa bana kama kidutu huko kwa juu pia, napo itakaa vizuri sana wapenzi. Umeona hapa nikibana hapo up do inavyokaa vizuri. Hapa kama biharusi ukibana hivi, tell me kama hautapendeza. Si unapendeza, unaonekana umependeza. So pia hapa nikiwa nikiziachia, nikiwa nimeachia nywele zinakuwa kama hivi. Hapa ni wiki mbili baadaye. Kama mnakumbuka nilitoa giveaway kwenye ile video yangu ya poda ambayo niliongelea ile poda, foundation, poda ya foundation. Please, bado una nafasi ya kujibu maswali na kupata zawadi. Bado sijapata mtu ambaye amejibu ambavyo nilitaka. So please jibu maswali ili upate zawadi yako. So bye for now, tukutane video ijayo.